Karibu katika makala inayohusu siku ya mtoto wa kike duniani ya mwaka huu 2017. Siku hii hufanyika kila tarehe 11 mwezi wa 10. Mwaka huu maadhimisho haya yalipangwa kufanyika mkoa wa Mara, wilaya ya Tarime. Kabla ya maadhimisho au kilele, shughuli mbalimbali ziliweza kufanyika kwa kushirikiana na wadau mbalimbali wa maendeleo pamoja na serikali. Save the Children ni miongoni mwa wadau wakubwa kabisa wa maendeleo ya watoto hapa nchini Tanzania, ambao waliweza kushirikiana bega kwa bega na serikali pamoja na wadau wengine katika kufanikisha azma hii ya maadhimisho ya siku ya mtoto wa kike duniani ambayo yalipewa kauli mbiu ya tokomeza mimba za utotoni ili kufikia uchumi wa viwanda. Save the Children waliweza kuhudhuria vikao mbalimbali ambavyo vilikuwa vinafanyika wizarani katika kuhakikisha siku hii ya mtoto wa kike duniani mwaka 2017 inafanikiwa.
Yasmin Milovanovich, Save the Children, Tanzania. Initiative on eliminating early pregnancy and child marriage, because we know that local government is the one who needs to lead the process, so it's just about making sure that there is a dialogue between these.
Pamoja na kufanya vikao kadhaa katika Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Save the Children waliweza kushirikiana na wizara pamoja na wadau ili kuweza kukutana na wahariri wa vyombo vya habari pamoja na waandishi wa vyombo vya habari, lengo likiwa ni kuweza kuhakikisha ule ujumbe uliokusudiwa unaweza kuwafikia walengwa.
Naitwa Margaret Sawe Msai, ni mkurugenzi wa maendeleo ya watoto katika Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto. Kama serikali tutaadhimisha siku hii katika mkoa wa Mara, wilaya ya Tarime, ambapo pale tunategemea pamoja na wadau tumejiunga kwa pamoja kutumia siku hii kuelimisha wazazi, kuelimisha walezi, kuelimisha jamii, kuelimisha viongozi wa dini na wale wazee wanaotambulika katika maeneo yale, umuhimu wa mtoto wa kike katika taifa letu.
Na baada ya kuweza kukamilisha maandalizi haya katika mkoa wa Dar es Salaam, hatimaye wadau wakishirikiana na shirika la Save the Children waliweza kusafiri moja kwa moja kwenda mkoa wa Mara, wilaya ya Tarime. Nako kulikuwa kumeandaliwa shughuli mbalimbali ambazo wadau waliweza kuzifanya katika kuhakikisha siku hii ya mtoto wa kike inafanikiwa na jamii inapata ujumbe. Save the Children kwa upande wao waliweza kuandaa mafunzo kwa waendesha bodaboda.
Ninashukuru mmezungumzia masuala makuu mawili ambayo mimi nimeyaona hapa. Eneo la kwanza, mmeshughulika na kuzuia ukatili dhidi ya watoto wetu, dhidi ya wanafunzi walioko mashuleni, na kwamba mmeeleza mambo mbalimbali ambayo mtaenda kuyafanya ili kuweza kuzuia huo ukatili.
Lakini pia nyie mkiwa kama waendesha bodaboda ambao ni wadau muhimu sana katika masuala ya maendeleo, mna wajibu mkubwa katika kumlinda mtoto wa kike dhidi ya vitendo vya ukatili wa kijinsia.
Lengo likiwa ni kuhakikisha hawa waendesha bodaboda nao wanakuwa ni mabalozi wa kuhakikisha wanatokomeza mimba za utotoni pamoja na ndoa za utotoni. Huyu hapa ni mwakilishi kutoka shirika la Save the Children.
Kwa majina naitwa John Maliapamba Komba, ni mratibu wa mradi wa afya uzazi na ujinsia kutoka Save the Children. Tumekuja kujumuika Tarime kwenye siku ya kilele cha mtoto wa kike duniani ambayo ina kauli mbiu ya kutokomeza mimba za utotoni ili waweze kufikia uchumi wa viwanda. Yeah. Sisi kama Save the Children ambao ni wadau wakubwa sana katika jamii hii na Tanzania hii, tunataka kuhakikisha kila mtoto anayezaliwa aweze kuishi na afikie malengo yake katika utu uzima. Lakini eneo jingine ni la kuhakikisha kwamba kila mtoto anapata elimu Kuanzia ya awali mpaka atakapofikia chuo kikuu. Kwa hiyo tuna focus zaidi kwenye masuala ya elimu katika ngazi zote. Na pia tunataka kuhakikisha mtoto huyu ambaye amezaliwa, amelelewa katika afya njema na mazingira mazuri na kapata elimu nzuri, bado anatakiwa apate ulinzi katika makuzi yake, katika kuishi kwake. Najua kuna vitendo vingi vya unyanyasaji wa kijinsia dhidi ya watoto, dhidi ya watoto wa kike, na sisi kama wadau ni lazima kutoa elimu katika jamii katika ngazi mbalimbali. Tunahusisha makundi mbalimbali, vijana wenyewe wakiwa shuleni, nje ya shule, lakini kuna vijana katika jamii, wazazi, walimu, viongozi katika ngazi mbalimbali, asasi za kidini na wadau wengine ambao tunashirikiana katika maendeleo, wote tunashirikishana katika kutoa na kuwafikia hawa vijana.
Tulipata kusikia kutoka kwa baadhi ya waendesha bodaboda ambao waliweza kupata mafunzo haya ambayo yaliandaliwa na Save the Children pamoja na wadau wengine wa maendeleo, ambayo yaliweza kuwafungua na kuwapa mwanga katika swala zima la kutokomeza mimba za utotoni pamoja na ndoa za utotoni na mila kandamizi kama ukeketaji.
Kwa majina naitwa Robert Magesa, nakaa Tarime, eneo linaitwa Buhemba. Kazi ninayojishughulisha nayo mimi ni dereva wa bodaboda. Tumejifunza mengi sana, mojawapo ikiwa tufanyeje tumlinde asiweze kupata mimba hizi za utotoni. Ili tufanyeje tuweze kumlinda huyu mtoto? Cha kwanza tumpe elimu. Cha pili, sisi kama jamii tumuone huyu mtoto wa kike ni mtoto wetu wote, sawa? Tukishaona kwamba yeye ni mtoto wetu wote, naamini tutamlinda.
Kwa majina naitwa Pascal Joseph Minene, ni katibu wa bodaboda, dereva pikipiki ndani ya halmashauri ya mji wa Tarime, mkoa wa Mara. Mimi binafsi nimejifunza mambo mengi sana kutoka kwa wadau. Kitu cha kwanza, wametupa mbinu jinsi ya kuweza kukinga hawa watoto wa kike wanaosoma. Kwa mfano, wametuambia sisi ndio tuwe mabalozi wa watoto wa kike. Kwa sababu gani? Bodaboda sisi tunafika kila sehemu. Kwa hiyo mimi nafikiri ni rahisi sana kumfikia mwanga. Maana tunapita uchochoro kwa uchochoro. Tukifika pale tukio limetokea, mimi nafikiri nakuwa mtetezi wa kwanza kwa watoto wa kike. Ndio elimu ya kwanza niliyopata. Kitu cha pili, kuna mambo mengine bado tunakumbatia mila potofu. Kuhusu mila potofu, kuna wazazi na hao walezi wengi walikuwa wanatumia mila potofu kuwaozesha watoto wa kike ambao wako chini ya umri.
Kwa majina naitwa John Alfred Matwa, mi ni bodaboda, ni mwenyekiti wa kijiwe cha Buhemba katika maegesho tunapopaki. Mimi kwanza nimefurahi kupata semina hii tulioletewa na wenzetu. Nimeipokea vizuri na mimi pia nimepata jinsi gani nitaenda kuwashawishi wenzangu ili tuweze kuwatunza watoto wa kike, tuweze kuwalinda jinsi gani watakavyokuwa wanajitambua, watambue utu wao, watambue umuhimu wao, kwa nini wao waitwe watoto wa kike, wasiwe na mazingira mengine tofauti. Baada ya kupata elimu, mimi kama mimi nitakuwa nawapakiza, ina maana atakuwa kama abiria mwingine, ina maana nitamfikisha sehemu husika inayotakiwa afike. Then nikishamfikisha pale, lazima na mimi atanilipa hela yangu ambayo nimemfikisha sehemu husika. Kama hana hela, akiomba msaada nitamsaidia kama mdogo wangu, nitamfikisha shule.
Baada ya Save the Children kuweza kutoa mafunzo hayo kwa waendesha bodaboda wa Tarime mjini, walihamia eneo la Sirari, nako mambo yalikuwa ni yale yale, kuhakikisha waendesha bodaboda wanakuwa mabalozi katika kutokomeza mimba za utotoni.
Tumechukua kundi hili si kwa sababu nyinyi ndio watungishaji mimba, msije mkajisikia vibaya, lakini katika sherehe hii ya mtoto wa kike duniani tutakuwa tunakutana na makundi mbalimbali. Jana tulikuwa na makundi ya vijana katika kutoa elimu kwa njia ya michezo, ambapo tulifanya mashindano ya mpira wa miguu kwa wavulana na mpira wa miguu kwa wasichana. Kwa hiyo lakini bado ukiangalia katika upana wake na mazingira yake, mtoto wa kike amezungukwa na mambo mengi sana kuliko mtoto wa kiume. Hivi ni kitu gani ambacho kinapelekea mtoto wa kike kuweza kupata mimba, mtoto mdogo, kwa ufahamu wetu?
Hapa wakichangia mada juu ya vitu gani vinapelekea mimba za utotoni, ndoa za utotoni, masuala ya ukeketaji katika jamii yao.
Naombeni hata hili tatizo mlipelekeni kwa walimu. Sasa hivi walimu waliopo waniajiriwa walimu tunaolingana nao sana, wadogo sana. Maana kuwa nikifundisha nikimaliza pale nikimpenda binti fulani nitatumia cheo changu, mimi ni mwalimu, kwa sababu pia Huyu mtoto nikimtongoza akinikubalia, mtoto anakuwa ni haraka sana kukunikubalia, kwa sababu hata shuleni sitamchapa, sitampa adhabu, maana hata kwa mtihani naweza nikamsaidia. Naomba hili mlielewe sana, kwa sababu hili chanzo kubwa hata siku hizi ni walimu. Mimi naweza nikasema mimba siku hizi ni ya walimu wengi.
Jina naitwa Samsoni Rugatiri. Kwa ujumla nitawalaumu wazazi. Mfano mzuri, unaweza ukakuta mtoto wa kike anakuja na simu kubwa ambayo hauna wewe. Kumkemea muulize hiyo simu umeitoa wapi? Hamna. Baba akimchapa yule mtoto, mama huku nje ni hivi, nataka kunimalizie mtoto. Hujamuuliza ile simu ameitoa wapi. Kwa hiyo hicho ni chanzo kikubwa sana kinachochangia mtoto wa kike kupata mimba.
Kwa hiyo sisi wanaume kuanzia vijana, kwa sababu mtoto aweza akapewa mimba na mtoto mwenzake, atapewa mimba na mtu mzima. Kwa hiyo semina hii iende watu kama alivyosema mwenzangu kwamba hebu jamii sasa ya Kitanzania tuone kwamba hawa watoto ni wa kwetu, kwa sababu unakuta mtoto huyo tunayemta mtoto wa kike anazalishwa na baba na amebeba mtoto pale nyumbani. Kwa hiyo ni vizuri hawa kina baba sasa tubadilike, tuone kwamba huyu mtoto ni mtoto wangu, ni vizuri nimlee kama mtoto wa kwangu. Lakini sio kwamba watoto hao wanapata mimba peke yao. Basi sisi kama wanaume tubadilike, tuone huyu mtoto ni mtoto wangu au ni mjukuu wangu. Sio vizuri kusimamisha au nikimbeba kwenye bodaboda nianze sasa kumnong'onezea maneno hapo sikioni ili aweze kushawishika, kwa sababu kama tulivyoumbwa kila mmoja tunafikiri tunajuana hapa. Tunapowaona watoto wa kike wanapotembea, basi nimuone kama mtoto wangu na nisimuone kama binti fulani au mwanamke fulani au kahaba fulani ambaye nataka kufanya naye mapenzi.
Kwa hiyo natumia fursa hii kuwakumbusha wana Sirari, wana Tarime, tushirikiane ipasavyo, mshirikiane ipasavyo na vyombo vyenu vya dola. Kwa nyinyi hasa bodaboda, mna fursa, mmeambiwa hapa, haikuja hapa kuwatuhumu nyie, na ahidi kushirikiana na nyie na watu wengine, makundi mengine tofauti tofauti, kuhakikisha kwamba tunatimiza adhima ya kwamba mtoto wa kike atimize ndoto yake, awezi kuishi na kutimiza ndoto yake ya kimasomo, ya kimaendeleo bila bughudha yote. Na hilo litafanikisha tu iwapo kila mmoja wetu atatimiza wajibu wake.
Hatimaye waendesha bodaboda waliweza kukubaliana na Save the Children pamoja na wadau wengine ya kwamba sasa watakuwa ni mabalozi wazuri wa kuweza kusaidia kutokomeza mimba za utotoni.
Haya pinga mimba za utotoni nawe pinga, na mimi napinga mimba za utotoni nawe pinga.
Baada ya Save the Children kushiriki kikamilifu katika kutoa mafunzo kwa waendesha bodaboda, waliweza pia kushiriki kwenye kongamano ambalo liliwahusisha wazee wa mila pamoja na watoto wa kike. Katika kongamano hili, mkuu wa wilaya alishiriki kikamilifu katika kuhakikisha anazindua kongamano akiwa pamoja na mkurugenzi wa maendeleo ya watoto kutoka Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Mama Margaret Misai.
Mheshimiwa mgeni rasmi, lakini baada ya utambulisho wa washiriki walioko hapa katika meza yako kuu, kama nilivyosema, mimi nimepewa nafasi tu ya kukukaribisha ili uweze kuzungumza na watoto wetu na wazazi hapa na viongozi wetu walioko mbele yetu hapa na wadau wanaochangia maendeleo ya taifa ili kuwezesha watoto wetu wakafanye kazi vizuri, tufikie uchumi wa viwanda. Kwa hiyo naomba sasa nichukue nafasi hii kukukaribisha Mheshimiwa mgeni rasmi ili uweze kuongea na umati huu ulioko hapa. Karibu sana.
Maadhimisho ya Siku ya Mtoto wa Kike ambayo yanafanyika duniani kote tarehe 11 mwezi wa 10 ni matokeo ya azimio la Umoja wa Mataifa lililopitishwa mwezi Disemba mwaka 2011 lililozitaka nchi wanachama kuadhimisha siku hii. Lengo la siku hii ni kuelimisha na kuihamasisha jamii kutambua umuhimu wa kuzingatia haki za watoto wa kike na kutathmini changamoto mbalimbali za msingi zinazomkabili. Kupitia kauli mbiu ya mwaka huu inayosema tokomeza mimba za utotoni tufikie uchumi wa viwanda, naomba nitumie fursa hii kuwaomba kuwa tunapaswa kutumia hadhira hii Kutafakari kwa makini nini kifanyike ili mtoto wa kike wa Kitanzania atimize ndoto zake pasipo kupata vikwazo vya aina yoyote ile. Kwa muda mrefu sasa, jamii za Kitanzania zimekuwa zikiishi kwa kuenzi tamaduni, mila na desturi mbalimbali za maisha ambazo nyingine zimesaidia kujenga umoja, mshikamano na kuheshimiana miongoni mwetu na hivyo kudumisha undugu wetu. Lakini lazima tukubali pia zipo mila nyingine ambazo zimechangia kuleta madhara, kupunguza heshima na utu wa mtoto wa kike na kuhatarisha maisha yao, ikiwemo sehemu ya mila hizo ikiwemo ukeketaji, mimba na ndoa za utotoni. Mwisho, napenda sasa kuchukua fursa hii kutamka rasmi kwamba kongamano letu la kujadili utoaji wa haki za msingi kwa watoto, hususan swala la ulinzi kwa watoto wa kike, limefunguliwa rasmi.
Pamoja nao walioshiriki, wazee wa mila pamoja na watoto, waliweza kutoa maoni yao na mitazamo yao, mambo ambayo wameweza kujifunza kutoka katika kongamano hilo.
Mimi kwa jina naitwa Elias Maganya, ni mzee wa mila kutoka koo ya Bukenye na niko kwenye koo, tuko muungano wa koo 13. Kwanza ni kwamba unajua sisi katika kabila la Kikurya hizi mimba za utotoni labda ni sasa hivi kutokana na utandawazi, lakini mwanzoni zilikuwa hazipo, kwa sababu ilikuwa ni sheria kwamba usingeweza kuolewa kabla hujakeketwa na usingekeketwa kama hujafika miaka 18, maana ilikuwa lengo ukisha keketwa ni kuolewa. Lakini sasa hivi kulingana na elimu ya utandawazi, watoto ni wasomi, basi unakuta mtoto ameenda huko hata labda huko Dar es Salaam kusoma au wapi, basi anapata huko mimba, utamfanyaje? Isipokuwa kama sisi kama kwenye mabaraza yetu tukigundua kwamba mtu amemtia mimba mtoto wa shule, kwa kweli tunamuita, tunamwadhibu na kwa kumpiga faini, hatimaye tunamkabidhi vyombo vya kisheria, hasa polisi wanampeleka mahakamani. Ni kupeleka elimu kwa wazazi wa watoto, wawe walinzi kwa watoto, wawaelimishe. Vile vile tukiwezeshwa katika mzunguko, tutazungukia hata mashule kwamba tunatoa taarifa kwamba mtoto yeyote yule au binti yoyote au kijana yoyote atakayemtia mimba, basi tupate taarifa.
Kwa majina naitwa Tatu Mwita, natokea shule ya Nyandito Secondary School. Mimi kama Tatu nimefurahi sana kwa siku hii ya mtoto wa kike, na napenda kuwashauri wasichana wenzangu, wao wanapenda kuhudhuria sehemu kama hizi, maana wanajifunza mambo tofauti tofauti kutoka kwa watu tofauti tofauti. Nimejifunza jinsi ya kuepukana na ndoa za utotoni na mimba za utotoni ili kufikia malengo. Kwanza ni kujiamlia wewe kama mtoto wa kike kujua ni kitu gani unatakiwa ukifanye ili kufikia malengo na kuepuka vishawishi kama vile kudanganyika, lifti za barabarani. Mfano kwa wanaosoma mbali unakuta wanapewa lifti, mwisho wa siku kutokana na ile fadhila mtu aliyokufadhili anataka umlipizie, yani umlipe kwa kutumia mwili wako. Mimi nawashauri wasichana wenzangu waepukane na vitu kama hivyo ili waweze kufikia malengo yao.
Hali kadhalika kulikuwa na majadiliano yaliyokuwa yanahusu malezi, na washiriki wakuu walikuwa ni viongozi wa dini, walimu pamoja na wazee wa mila.
Na imani tutajadili, na lengo letu tusisahau kauli mbiu yetu ile, na tunalenga kuangalia ni wapi kama wazazi tuboreshe ili watoto wetu tusiwaache, tuende nao na tuweze kuwafikisha kwenye ndoto zao.
Viongozi wa dini, ndoa za mashehe, ndoa za wazee wa mila, ndoa za tunabariki ndoa za utotoni. Tunapeleka salamu zipi kwa jamii kule chini? Walaani na wakemea ndoa za nini? Utotoni.
Haya pinga, mimba za utotoni nawe pinga, na mimi napinga, mimba za utotoni nawe pinga.
Baada ya kuweza kushiriki katika shughuli mbalimbali ambazo zilikuwa zinachangia kufikia kilele cha maadhimisho ya siku ya mtoto wa kike, lakini kutoa uelewa kwa jamii kuhusiana na changamoto inayomkabili mtoto wa kike, hasa mimba za utotoni, ndoa za utotoni, masuala ya ukeketaji na kadhalika. Hatimaye siku ya kilele, Save the Children wakishirikiana na wadau wote wa maendeleo ambao walishiriki pamoja na serikali waliweza kujumuika pamoja katika kuhakikisha wanaadhimisha siku hiyo. Baada ya maandamano kuingia katika viwanja vya chuo cha ualimu hapa Tarime, waziri aliweza kutembelea mabanda ya wadau mbalimbali ambayo yalilenga kuwaelewesha na kuwakaribisha wadau katika huduma zao na kuelezea zaidi haswa wanajihusisha na nini, wanafanya nini. Na Save the Children nao walikuwa ni miongoni mwa wadau ambao walimuelezea waziri vitu mbalimbali ambavyo wamekuwa wakivifanya.
Tuna eneo jingine la ulinzi na usalama wa mtoto. Pale katika suala la ulinzi, usalama na mtoto, tunafikia makundi yote kwa msingi kwamba huyu mtoto aliyezaliwa anayeishi na kupata elimu zake, lakini bado anatakiwa aweze kulindwa, aweze kupata huduma zote za kimsingi. Lakini mwisho wa siku masuala ya ndoa za utotoni, mimba za utotoni ni moja ya ajenda zetu katika Save the Children. Na katika kuwafikia kuna elimu kuanzia miaka 10 mpaka 24 vijana, lakini pia kuna kundi la wazazi ambao nao ni washiriki wakuu, kuna kundi la viongozi wa dini na jamii, kuna kundi la viongozi wa mila, na hapa katika hii wiki tumeweza kuwafikia katika makongamano yetu.
Hongereni sana.
Asante sana. Lakini pia tunatoa elimu kwa njia ya michezo.
Kazi nzuri. Sawa.
Tulikuwa na timu za wasichana zilifanya mashindano siku ya Jumapili na wavulana, na leo hii wale washindi, nafikiri hili kombe litaonekana kule mbele.
Tutawapa sawa sawa.
Ya elimu.
Walishinda wavulana wasichana?
Ya wasichana nafikiri kombe kubwa itakuwa la wasichana.
Walishinda?
Na walishinda wasichana, na kwa sababu kuna timu ya wasichana na wavulana.
Walishinda. Sawa, okay.
Kwa hiyo kuna washindi wa upande wa wavulana, kuna washindi wa upande wa wasichana wa sekondari.
Sawa. Kwa shule za msingi au shule za sekondari?
Lakini pia kwamba tunataka kuhakikisha kwamba hata mpira wa wasichana wanaweza wakanania. Na tulikuwa na referee ngazi ya FIFA kutoka katika Tarime hapa, ndio alikuwa na officiate ile mechi. Yeah. Karibu sana.
Asante.
Asante sana. Aliyeandaliwa anamvalisha Mheshimiwa Waziri pale. Taratibu hakika inapendeza. Viwanja vya TTC Tarime mjini. Mheshimiwa Waziri wetu Ummy Mwalimu, na kauli mbiu yetu inasema tokomeza mimba za utotoni tufikie uchumi wa viwanda.
Hatimaye viongozi wa serikali wakishirikiana na viongozi kutoka mashirika mbalimbali ambao ni wadau wa maendeleo wakiwepo Save the Children waliweza kuzungumza na wadau wote, wazazi, walezi, wanafunzi ambao waliweza kukusanyika katika kilele cha maadhimisho ya siku ya kimataifa ya mtoto wa kike ambayo ilifanyika hapa Tarime, mkoa wa Mara.
Save the Children, however, is not only just working with maternal, child, newborn health. We're also providing child rights services, education, nutrition, and child protection. Save the Children supports the National Plan of Action for Violence Against Children and Women. And this includes conceptualizing, planning, budgeting, implementing child protection services, which are fully aligned to the National Plan of Action as the key platform. Today we are here with all of you to commemorate the International Day of the Girl Child and see how we can accelerate growth and support of Mara region and Tarime district to utilize all available potentials.
I hope you agree with me that Mara region and Tarime district should be a place of opportunity for all citizens, men, women, girls and boys. However, according to the National Bureau of Statistics, about 30.5% of women aged between 20 to 24 were married or in union before they were 18 years old. Unfortunately, in Mara region, this is higher. Child marriage is a serious violation of human rights that undermines the enjoyment of the full range of fundamental rights and liberties that children are entitled. As a very proud father of Tata Mabinti, I am very proud to be here today because girls are children equally to boys, and we believe collectively we could possibly end child marriage in Tanzania. As the late great Excellency Julius Nyerere said, the father of the nation, you cannot develop people, you must allow people to develop themselves. I want us all to believe that we are ready for this task. Asante sana.
Leo idadi ya watoto wa kike walio katika umri wa balehe nchini Tanzania ni milioni 6,400,000. Hawa wana umri wa kati ya miaka 10 mpaka 19. Hii ni sawa na 12% ya Wanatanzania wote. Je, watoto hawa wa kike wanaendeleaje? Takwimu zinatuambia hivi: binti moja kati na mabinti wane wa umri wa miaka 15 hadi 19 wana watoto na ni wazazi.
Kuwashughulikia wale ambao ni wagumu kuelewa kwa njia ya elimu, nao wanajumuisha wazazi wanaowapeleka watoto wao kwenye ukeketaji, au tunawachukulia hatua, tunawakamata. Wale wazee wanaoandaa uwanja wa kukeketa, wanaobariki kimila, au nao tunawakamata. Wale mangariba wenyewe tunawakamata. Wenye viti wa vijiji hivi ambako au vijana waliokeketwa wanatoka, watendaji wa vijiji. Kwa hiyo unaweza ukaona mtandao huu wa kutokomeza lazima uguse serikali, kwamba sisi wa serikali lazima tuwajibike ipasavyo katika kutokomeza hili jambo, lakini na wazazi lazima tuchukue wajibu wetu wa kuwalinda watoto wetu. Hatuwazai watoto hawa ili baadaye tuwatelekeze. Hapana, sisi ndio walinzi wa kwanza, sisi wazazi. Mheshimiwa Waziri, huu ni mkutano wako, ujio wako una faida kubwa kwa si kwa Tanzania katika ukubwa wake, lakini kwa namna ya pekee mkoa wa Mara utabahatika kwa yale ulioyaona, na kwa hiyo utatushauri ili tuweze kusonga mbele katika swala la kutokomeza mimba za utotoni, na hapa tukijielekeza katika uchumi wa viwanda kadiri ya msukumo wa awamu ya serikali ya tano inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Waziri, karibu, huu ni mkoa wako.
Nguvu ya binti, wavulana mpo? Ndugu zangu Wanatarime, kama tunavyofahamu, kila tarehe 11 Oktoba ya kila mwaka Tanzania inaungana na nchi wanachama wa Umoja wa Mataifa kuadhimisha siku ya kimataifa ya mtoto wa kike duniani. Na siku hii tunaadhimisha kupitia azimio la Umoja wa Mataifa ambalo lilitolewa mwezi Disemba 2011. Na lengo la maadhimisho haya ni kutafakari kwa pamoja uzingatiaji wa haki na ustawi wa mtoto wa kike, lakini pia kuthamini changamoto mbalimbali za msingi zinazomkabili na mtoto wa kike, lakini la kubwa ni kuweka mipango thabiti ya kuboresha hali ya maisha ya wasichana ili waweze kupata haki ya kulindwa, kuendelezwa, kuishi, kushirikishwa na kutobaguliwa katika familia na jamii kwa ujumla. Ndugu zangu Wanatarime, tumesikia katika hotuba zilizotangulia kwamba watoto wa kike wa Tanzania bado wanakabiliwa na changamoto mbalimbali, lakini ikiwemo suala la ndoa za utotoni, Mimba za utotoni, vitendo vya ubakaji, ulawiti, mila potofu ikiwemo ukeketaji. Sasa wakati tunaadhimisha siku ya kimataifa ya mtoto wa kike, tukaangalia mwaka huu tuje na kauli mbiu gani. Baada ya kuangalia kwa ukamilifu dhamira ya Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Magufuli ya kufikisha Tanzania katika uchumi wa kipato cha kati kupitia ujenzi wa viwanda, tukaamua tuchukue changamoto moja inayomkabili mtoto wa kike na tuilinganishe au tuichambue ni kwa kiasi gani itaweza kusaidia au kukwamisha dhamira ya Mheshimiwa Rais ya kujenga Tanzania viwanda. Ndio maana tukaja na kauli mbiu ya kusema tokomeza mimba za utotoni tufikie uchumi wa viwanda. Lengo la kauli mbiu hii ni kuhimiza kwanza wasichana wenyewe kujitambua, kujithamini na kujilinda ili waweze kupata elimu pamoja na ujuzi ambao utawezesha kushiriki katika uchumi wa viwanda. Lakini pia lengo la kauli mbiu hii ni kuwahimiza wazazi, walezi na jamii ya Tanzania kutafakari namna bora ya kukabiliana na changamoto ya mimba za utotoni. Na ndio maana tukaamua kuja na kauli mbiu hii ili sasa pia tuweze kuweka mikakati zaidi ya kuwekeza katika makuzi na malezi ya watoto wetu wa kike ili waweze kujiongezea fursa mbalimbali za mafunzo na ufundi, ikiwa ni nyenzo muhimu ya wao kushiriki katika ujenzi wa maendeleo ya viwanda. Ndugu zangu wananchi, kama tunavyofahamu, tatizo la mimba za utotoni lipo katika jamii zote duniani na sio Tanzania tu, na linaathiri ndoto za maendeleo ya mtoto wa kike. Nchini Tanzania, kwa mujibu wa taarifa ya utafiti wa hali ya afya ya uzazi, mtoto na malaria ya mwaka 2015-16 ambayo imefanywa na taasisi ya serikali, taasisi ya takwimu ya taifa, National Bureau of Statistics. Kwa hiyo sio takwimu za mitaani, ni takwimu zenye uhakika na zinazoaminika na serikali kwamba katika kila watoto wa kike 100 Tanzania, watoto wa kike 27 wanapata mimba wakiwa na umri chini ya miaka 18.
Baada ya Mheshimiwa Waziri kumaliza hotuba yake na masuala yote ya msingi ambayo yalikuwa yamekusudiwa katika maadhimisho ya Siku ya Mtoto wa Kike Duniani ambayo yalipewa kauli mbiu tokomeza mimba za utotoni kufikia uchumi wa viwanda, Mheshimiwa Waziri aliweza kuzindua kampeni ambayo itaenezwa nchi nzima katika shule za msingi na sekondari katika kuhakikisha watoto wa kike hawapati ujauzito, wanasoma na kufikia malengo yao. Kampeni aliyozindua inakwenda kwa jina la Mimi ni Msichana Najitambua, Elimu ndio mpango mzima.
Kwa hiyo haya mabango yote yataenda kukaa kwenye shule zote za msingi na sekondari nchini. Na pale watu wakiingia tu, hii ndio message ya kwanza ambayo wasichana watakumbana nayo. Kwa hii ndio kampeni ambayo tunafanya.
Katika kilele hiki cha maadhimisho ya Siku ya Mtoto wa Kike Duniani, Save the Children waliweza kutoa zawadi kwa washindi ambao walikuwa wameshiriki katika mpira wa miguu katika kuhakikisha ujumbe wa kutokomeza mimba za utotoni unazidi kusambaa. Mkurugenzi wa Save the Children aliweza kumkabidhi waziri kombe pamoja na mbuzi ambazo zilikuwa ni zawadi kwa washindi walioshiriki katika mpira wa miguu ambayo ilikuwa ni sehemu ya kuadhimisha Siku ya Mtoto wa Kike Duniani.
Tarime Warriors wanakwenda kupokea zawadi nzuri kutoka shirika la Save the Children wakikabidhiwa na mgeni wetu rasmi Mheshimiwa Waziri. Tarime Warriors wanapokea zawadi ya kombe.
Baada ya hapo, waziri naye alivutiwa sana na suala la bodaboda ambalo Save the Children ndio walikuwa wamelisimamia. Naye waziri alijaribu kutoa mawili matatu akiongea na viongozi wa Save the Children akiwepo mkurugenzi pamoja na msimamizi wa mradi, lakini vile vile katika kusisitiza kwamba basi hii huduma ya kuwasaidia elimu waendesha bodaboda iweze kufika nchi nzima. Jukumu hilo waliachiwa Save the Children.
Thank you very much. My name is Peter Walsh, and I'm quite new in Tanzania, but not new to Save the Children. I'm the country director now here in Tanzania. And today, the commemoration of the International Day of a Girl Child is an enormous event across the world, not just in Tanzania. But it's very special in Tanzania because if you look at the statistics alone, where 30.5% girls are married before the age of 18, it really does bring up other issues, particularly about maternal mortality. When a girl's body is not ready to give birth to a child, it can cause enormous complications. And in fact, maternal mortality is the highest death rate of adolescent girls in Tanzania. Well, Save the Children will support government partners, developmental partners, civil society, and indeed the communities and families to really look at how we respect the rights of children. It is an absolute human right that children can go to school, and the children can, and girls particularly, are children. That's forgotten in far too many places that they have equal rights to boys. Well, boda bodas are a key element in any community. They're in each and every district, each and every town and ward. So we saw them as a key population to essentially talk to them about children's rights, talk to them about violence against children and women, and to really try and promote them to become the champions of change for child rights.
Good afternoon from Tarime. My name is Jasminka Milovanovic. I'm Senior Advocacy and Campaign Manager working for Save the Children. What can I say? It's a big pleasure to be in Tarime. For me, this is the first time. We are celebrating International Day of the Girl Child with Tarime boys and girls. Boys and girls from secondary school, from primary school. We are here with colleagues from civil society. We are here with the Minister of Health, Community Development, Gender, Elderly and Children. And we are here actually to see how are we going to move issues forward. What are we going to do with children, with girl children and boy children? Because boys and girls are playing together, they are learning together, they are in school together, they spend their life together, and it's about us as responsible adults to see how are we going to support them. It's about giving them the space, giving them the right to participate, giving them the skills to make decisions in the interest of them, themselves, their families, and the whole community. And I'm glad that the minister in her speech said it all, actually. She captured the whole story. She said, education is the key. We have to be healthy. Our children should be healthy to be able to go to school. And when we are healthy and go to school, we are actually citizens of future generation. And we are able to support the industrial development. We are able to contribute to Tanzania the way Tanzania wants to be as per the Vision 2025. And I think that Save the Children is supporting for many years that vision. And today, I mean, the highlight for me was the appearance of Boda Boda drivers. They were trained on male engagement. They were trained how to be better in what they are usually doing, which is driving, taking children from one place to another.
Halo. Kama kuna bango unaliona lile lilikuwa limeshikiliwa na maskauti, unaliona liko jirani yako, tunaliomba.
Today they learned, I think, everything about girls, engagement, about their role in how to protect the same girls from being abused, from being harassed.
Tunaliomba, bado lina kazi maalum. Tunaliomba huku jukwaa kuu kwa sababu bado lina matumizi na bado linahitaji kutoa ujumbe sehemu nyingine.
They learned a lot about how to be good husbands, how to be good community members, and what their role in the society is in terms of avoiding, preventing violence against children and women.
Again, this is something that National Plan of Action Violence Against Children and Women is talking about. So they are practicing what the government is doing. And I think that this is great. It's great to see the commitment of all people. It's great to see the commitment from boys and girls. It's great to see community members, boda boda drivers, civil society, district commissioner, regional commissioner, all of us being united over the same idea, which is girls, Mimi Msichana, I am a girl. And I think that is very, very powerful. And I hope that next year we are going to revisit the same resolutions made today, and we are going to be in a better position to say, this is what we've achieved from 11th of October 2017 till 11th of October 2018. Thank you.
Kwa jina anaitwa Ellen Otaru, natokea Save the Children, ni meneja mradi wa elimu ya afya ya uzazi pamoja na mradi mwingine ambao unahusika kutokomeza mila na desturi potofu kwa watoto wa kike, ambao tunafanya kazi zaidi Shinyanga, Kahama, Unguja na Pemba. Hapa tupo maalum kabisa kwa ajili ya kuadhimisha siku ya mtoto wa kimataifa wa kike, lakini nia kubwa zaidi ni kuhakikisha kwamba mkoa wa Tarime, ambapo tunajua kabisa kuna mfumo dume umeshamiri, una mimba za utotoni, una mambo mengi ambayo yanamhusu mtoto wa kike kwa njia tuseme hasi, tunayafanyia kazi. Sasa tuko hapa sio leo tu, tumefanya mafunzo ya bodaboda hapa Tarime pamoja na Sirari. Jumla wa madereva bodaboda 68 wamepata mafunzo na kwa kweli amebadilika. Mafunzo yetu sio ya kukaa darasani. Mafunzo yetu ni kuwapa taaluma, kuwapa fikra na kuwafanya wao wenyewe wathamini na wajitathmini, kwa sababu mafunzo ya elimu ya afya ya uzazi ya tunatumia sisi process oriented approach maalum kabisa ni kumfanya yule anayepokea ile taarifa ajitathmini. Je, mimi ninafanya sahihi? Basi bodaboda hao uliowaona leo, yale mabango, yale maneno na ule ujumbe waliokuja nao leo umetoka kwao, haukutoka kwetu, haukutoka kwenye mafunzo yetu, umetoka kwao mioyoni mwao kutokana na ile taarifa tuliokuwa tumewapa. Kwa hiyo tunawapongeza. Hatuishii hapa, tunaendelea kufundisha sasa masuala hayo hayo kwa mtoto wa kike vile vile mashuleni. Tutakuwa na baadhi ya shule za sekondari kuanzia kesho, tutakaa na mafunzo hayo ya siku mbili ambapo unakaa unaanza kumfanyia kazi yule mtoto wa kike aweze kujitathmini. Tumemsikia Mheshimiwa Waziri anasema mtoto wa kike ujitathmini. Sasa kama hujamfundisha kujitathmini, hawezi kujitathmini. Tuko hapa kwa ajili ya kazi hiyo, kumfanya mtoto wa kike ajitathmini, ajue thamani yake. Yeye sio wa kupewa vitu vidogo vidogo, yeye ni wa kujipa thamani.
Haya pinga mimba za utotoni nawe pinga, nami napinga mimba za utotoni nawe pinga.
Yaani mimi kama mimi bodaboda sitaweza kutembea na mwanafunzi, nitakuwa ni balozi wa bodaboda wote wilaya ya Tarime.
Kwa mimi nimejifunza kwamba tuone watoto wanafunzi hawa ni kama dada zetu, tuache wasome waendelee na masomo mpaka wafikie uchumi wa viwanda na malengo yetu hayo.
Aisee, naahidi kweli mimi sitafanya mapenzi na mwanafunzi, na mimi na waasa wa vijana wenzangu na wao waone wanafunzi kama wadogo zao.
Kwa mimi binafsi natoa elimu kwa jamii inayonizunguka.
Utawalinda watoto au utakuwa unatembea nao?
Nitawalinda watoto pia, nitakuwa nawapa elimu, hata nikimpata binti nikimbeba nitampa elimu.
Naitwa Peter Maro. Mpaka sasa mimi naahidi kuwa balozi mkubwa wa kupinga na kutetea, kumlinda mtoto wa kike na kutekeleza kabisa ndoa za utotoni.
Mafunzo niliyopata leo nitapata mafunzo zaidi, nitawafundisha na wenzangu na kupinga hiki vitendo vya ukatili vya watoto wa kike. Kwa hiyo niko tayari.
European Union, Plan International, Save the Children, tunashukuru sana.
Kwa majina naitwa Msakiri, nasoma shule ya sekondari Tarime kidato cha 5. Katika siku hii ya mtoto wa kike nimejifunza mambo mengi mengi hapa. Nimeona wimbo mmoja umetoa ujumbe kwamba
Mimba za utotoni, mtoto asiruhusiwe kumzaa mtoto. Sasa mi kama mi binafsi nitatoa ushauri kama kijijini nitakakoenda, nitakuwa nakusanya mtu mmoja mmoja nawapa ushauri ili waelimike, wajifunze mambo ya mimba utotoni, maana tumeangalia katika takwimu alizokuwa natoa waziri wa afya zinaonyesha kwamba mimba utotoni, ule vifo vya kina mama vinatokea kwa sababu ya ujauzito, na huo ujauzito unachangiwa na mimba za utotoni.
Kwa majina naitwa Simon Kastuli, wanapenda kuniita Baso. Sio kwamba nawachangamkiaga, ni kawaida yangu. Ila kwa leo hii hapa nimepata elimu fulani hivi. Unajua, kwa mfano hapa nimeona kundi la wasichana wengi sana. Tulianza toka asubuhi kule kule uwanja wa Serengeti kule, tukaja mpaka huku, ila ni kwa kuhimiza mimba za utotoni ziishe. Kwa hiyo tunatakiwa wanaume wote tupige chini mimba za utotoni. Yaani kweli, na mimi mwenyewe mimi nilishatangulia kupiga chini, zilipendwa.
Tunawashukuru sana Save the Children kwa namna ya kipekee kabisa ambavyo wamekuwa ni wadau wa maendeleo hapa nchini, hususan watoto, na namna ambavyo wameweza kuwapa Watanzania nafasi ya kujionea yale yaliyojiri kule mkoani Mara, wilaya ya Tarime, kwa kuwawezesha WanawakeLive timu nzima kuwepo katika wilaya hii ya Tarime kwenye maadhimisho haya ya kilele cha siku ya mtoto wa kike duniani.
Haya pinga mimba za utotoni nawe pinga, na mimi napinga mimba za utotoni nawe pinga.